Alama ile ile.
Mhm.
Kule mkaka alivyoniambia vile, mimi nikajiuliza, huyu mwenzetu anakunywaga pombe, asio kashalewa.
Akaanza kuvuruga mambo.
Akaanza kuvuruga mambo, kwa sababu sio kuna walevi wengine wakishakuwepo wamelewa, mambo yanavurugana.
Mm.
Anaweza akakwambia fulani kafariki na nyuma sana, ukija ukiuliza vizuri mtu kafariki 1990, lakini msiba anauvuta unakuwa kama wajana.
Yeye Msiba ni wa mtoto, yeye kamwona mtu mzima.
Ehe, mi nikakataa lile swala.
Mm. Mm.
Kumbe mdogo mimi nimekataa, tumekaa kama masaa 5 mbele, mimi nimeendelea na ratiba zangu. Aziza naye kapigiwa simu na rafiki yake mwingine,
Mm.
kaambiwa nasikia kuna mtoto ametangazwa amepatikana sehemu fulani, nilivyomwona mtoto mbona kama mtoto wako.
Mm.
Aziza naye akamwambia jamani, niacheni mimi mwanangu nilishamzika, ningekuwa sijapewa mwili ningesema labda kweli, ningesema nikamwangalia, lakini mimi mpaka mwili nilishapewa na nishamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mtihani.
Mm.
Msiwe mnaniambia hivyo, mimi roho yangu kila muda inakuwa ipo juu.
Mhm.
Eh, tumshukuru Mwenyezi Mungu kufiwa kazi ya Mola.
Mm. Mhm.
Basi naye akasema vile vile sio kweli. Aziza akawa amezima simu yake.
Mm.
Siku iliyokuwa inafuata ilikuwa ni siku ya Jumamosi.
Mm.
Hiyo siku ya Jumamosi mimi nilikuwa na ratiba ya kwenda wapi? Bagamoyo, kwenye shamba langu la mpunga.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikadamka mapema ili nielekee Bagamoyo.
Ndio.
Kweli nikadamka nikafika Bagamoyo, nikafika kwenye mashamba yangu. Kupo kuna mtu mwingine naye alikuwepo kuna shamba analiachia, yani alikuwepo ameshamaliza kunini, alafu mashamba yale ya kukodi si unayajua. Naye alikuwepo anataka aliachie, na mimi nilikuwa nataka niongeze hela na lile shamba nifanyeje, lile eneo nichukue kwa ajili ya nini, ya hicho kilimo cha nini.
Mm. Mm. Cha mpunga.
Nipo zangu tena kule nikapigiwa simu na mtu mwingine ambaye ni wa karibu kabisa, ambaye kama ule mtoto kumuona ashii kumuona, kucheza naye ashii kucheza naye.
Mm.
Akaniambia mtoto anatangazwa kwenye habari za saa, unajua kuna habari zile za kila siku baada ya lisaa ITV wanasoma habari.
Mm. Mm. Mm.
Kila baada ya lisaa sio wenyewe wanasoma habari.
Mm.
Wakatangaza tena kama hivyo kupatikana kwa nini kwa mtoto. Sasa mtoto alipopatikana kupatikana huko wapi, Mtoni Mtongani.
Mm.
Mtoto alitaja alipatikana eneo lingine.
Mhm.
Umeona? Sasa ananiambia kabisa, madam, mbona mimi huyo mtoto nimemwona, nimefika kwenye sehemu fulani nika screenshot ile, yani karekodi. Kwa smartphone zinasaidia sana. Karekodi ile habari, kamrekodi mpaka na ule mtoto.
Mm.
Mimi nilivyoona ile habari nilitoka Bagamoyo wa moto.
Yaani mtoto ni yule yule na kaonekana sehemu nyingine tena.
Kaonekana sehemu nyingine. Sasa huyo alotangazwa kwenye huyo mwingine sasa alikuwa amesema ametangazwa, lakini hawakusema katangazwa wapi, ila wanaposema tu katolewa mtoto ana yani huyu anauliza ndugu zake.
Mm.
Yaani unajua ukienda kutoa taarifa unatoa taarifa kupotelewa kwa mtoto.
Ah.
Sasa huyo mtoto taarifa iliyotolewa ni mtoto anatafuta anayemjua yule mtoto ni nani ili aweze kupafanyaje
Kwa huyo ah, ila kuna huyo mara ya kwanza mlipigiwa ambaye kaonekana mtoni Mtongani
kukutanishwa na ndugu. Kwa Azizi Ali. Na huyo alinipigia rafiki yangu huko Sumbawanga, ni injinia mambo ya ujenzi, mhandisi.
kwa Azizi Ali, na huyo mwingine huko kaonekana wapi?
Huyo mwingine kaonekana huku huku Dar es Salaam, sio alikuwa na nini wapi Goba.
Mm.
Kaonekana eti nini Boko.
Boko.
Boko kaonekana Boko.
Mm.
Mimi nimejaribu kufikiria, lakini wala nilipomtumia mpaka na ile video na nilipofikiria maneno ya yule alionipigia siku mbili tatu hizi, na sasa naye alipigiwa simu nikaona kwani mie kutoka hapa kwenda mpaka pale shilingi ngapi?
Mm. Mm.
Ngoja mimi niende. Nilitoka Bagamoyo nakwambia wa moto na kuja.
Mm.
Nimefika mpaka pale namwambia ule una uhakika toka na wewe huko tukutane tuende wote wawili, nampigia sasa ule mfanyakazi wangu.
Mm.
Toka tuende wote. Umeona bwana tumetoka ti. Ule nimemsubiria amekuja mpaka pale tumeenda. Sasa hivi tunaambiwa kwamba ule mtoto yupo. Je, wataamini vipi kama sisi ndugu zake?
Mhm.
Umeona sasa giza lishaingia.
Mm.
Tumefika hiyo sehemu ambako sisi ndio tumeambiwa sasa kafanyaje? Kapatikana, tufike serikali za mitaa za hilo eneo.
Mm.
Tumefika serikali za mitaa, mdogo wako washafunga usiku.
Mm.
Basi tukauliza mjumbe, maanake kama ni mtu ambaye mtoto amepotea changamoto kwanza, tumnaanzaga mjumbe wa nyumba kumi.
Mm. Ndio,
Tukaenda kwa mjumbe. Kumbuka mjumbe ndio anao wengine si watu gani, mpaka ya serikali ya mtaa inatimia na mjumbe yumo.
ndio.
Tukaenda mpaka kwa mjumbe pale, tukakuta mjumbe na mwenyewe anaongea anarefusha maneno.
Mm. Mhm.
Anaongea, akatutolea kiti, tumekaa. Yeye mjumbe kwanza, mimi nikamwambia mjumbe, shikamoo, mambo kwa mzima za siku samani mjumbe, kuna mtoto amepotea, inaonekana kuna mtoto alikuwa amepotea, inaonekana akaonekana, tumeambiwa tuje serikali za mtaa, cha kwanza huyo mtoto yupo hayupo? Mjumbe akasema kusema ukweli mtoto yupo, lakini muda huu ushaenda, hatuwezi kufanya hayo maneno.
Mm.
Nikamwambia mjumbe, basi angalau nimuone.
Mm.
Lazima serikali iwepo,
Ndio.
lazima serikali iwepo, utaratibu ufuatwe. Sasa mimi nikakutoa ndani mtoto yani sielewi, yani lazima taraini akawa ni mtu ambaye analeta sheria kibao, yani anafuata protocol.
Mambo mengi.
Yani mimi mtoto siwezi nikamtoa, lazima nijadiliane na wenzangu. Nikasema basi tumuone. Akasema jamani, kuweni na subra,
Mm.
kuweni na subra, kesho kesho kukipambazuka mje tuongee hayo maneno.
Mm.
Sasa unajua ukisha kuna dukuduku,
Mm. Una shauku.
yaani ukisha kupona duku una shauku kwanza, utaka uamini iko kitu kweli au wanatutania mtoto mwenyewe wetu, au kwa sababu nikirudi tena, yani unakuwa una roho inafadhaika, unataka ujue jambo lako.
Aziza hajui chochote hapa,
Ajui chochote hapo, naye alishazima simu toka alivyopigiwa pigiwa hizo siku mbili tatu kuambia si mtoto kaonekana, alishakasirika, simu kashazima,
hataki hizo stress kabisa.
hataki tena hizo stress kabisa. Yani anaona wanamkumbusha machungu wakati kufiwa kazi ya Mungu.
Mm.
Na mimi sasa, mimi ni uvumilivu sina kitu kingine,
Mm.
yaani kumbadilikia mtu na kwa gari kwa haraka sana, kwa sababu uvumilivu subira sina.
Mm.
Mimi nataka basi jamani, tuonyeshe ndo huyu. Mimi natoa picha, mtoto mwenyewe mnamuongelea ndo huyu mjumbe hapa, na usinionyeshe, siwezi kuongea lolote mpaka sheria iwepo ndo tutoe tamko. Nikaona mlango nauona ule na mtoto naambiwa upo ndani kwa mjumbe, mimi nikipita hapa kwa nguvu, mimi ndani sinaingia mimi jamani.
Mm.
Yaani sasa nakosa uvumilivu kwamba yani kama ndo yeye, yani mimi napagawa, imekuwepo vipi mtoto tumemfika mwenyewe.
Yaani unatamani ujue kama sio yeye, uendelee na mambo yako mengine.
Ugomvi ndo iko kama ulikuwepo, yani iko yani nijue tu ndo, kwa sababu kesho itanibidi mimi tena nitaua ratiba zangu, mimi nitakuja.
Mm. Mm.
Alafu sio tu vile yani sio tu vile kuja, sio kwa gari kutumia mafuta, hiyo sio shida.
Mm.
Shida ya roho inapokuwa inasononeka, roho haitulii.
Ndio, ndio.
Yaani roho haijafanyaje? Roho haijatulia.
Mm.
Katukatalia katu katu katukatalia katu katu, rudini nyie, mtakuja kesho tutaongea hayo maneno.
Mjumbe amekaza.
Mjumbe hataki kumtoa mtoto mpaka serikali iwepo, njoeni kesho.
Mm.
Saizi giza lishaingia, hatuwezi kufanya hayo maneno.
Mm.
Nikatoka pale nimekasirika, hata mbele sioni, yaani na hasira mpaka naona kama kope zimerefuka.
Mm. Mm.
Katoka pale na yule dada nikamwambia, bwana, sasa hivi kusema wewe uende mpaka kwako sio kweli, wewe twende kwangu kesho asubuhi tunaamkia hapa.
Mm. Mm.
Haya haya, kweli mimi nikatoka pale tukapita nyumbani kwangu tukaoga tukakaa. Ni yeye kabisa, mtoto katangazwa ni yeye, na maandiko kwamba anayemfahamu afike ofisi za serikali za mtaa sehemu fulani.
Mm. Mm.
Mtoto ni yeye kabisa, ninavyokuambia madam ni yeye. Sawa, haina shida. Pale basi usiku ulikuwepo mfupi, usiku ulikuwa mrefu. Unajua usiku wa jambo, usiku unarefuka kama usiku wa kuumwa pakuchwa la nini.
Mm. Yeah. Mm.
Basi siku ikawa vile, ikaenda vile, imeenda vile, asubuhi ikafika
Mm.
saa 11 sisi tunatoka nyumbani tunaelekea.
Mm.
Kufika pale tena bwana, kumbe serikali za mitaa wanafungua kwa kuchelewa,
Mm. Yaani ya, yaani yaani mmefika saa 11 alfajiri.
hawafungui hizi saa 11 washafungua ofisi, sio saa 10 tumetoka saa nyumbani saa 10, saa 11 mimi nipo kibaraza cha serikali za mtaa.
Nice, hiyo mliwahi sana. Ofisi za serikali zinafunguliwa saa 2.
Tuliwahi kupita, kumbe wanafungua saa 2.
Mm.
Hiyo siku tulioenda, kumbe ni jamani, duniani kuna mtihani.
Mm.
Hiyo siku ni siku ya nini nini jamani, wanasemaje wenyewe? Kuna siku ambayo ikifika watu wanatakiwa wasafishwe na kutoka kwenye ofisi mafremu wanachelewa kufungua na wanafanya usafi, wanachoma taka
Ah, zile wanasemaga weekend za usafi, sijui mwisho wa mwezi wa usafi, sijui.
si nini, wenyewe walikuwa wanajua.
Mm, mm,
Kwa hiyo tunaona pale mara wanacheka cheka, si nini, ofisi yenyewe serikali za mtaa ifunguliwe wala nini, mpaka saa 2 hawajafungua, inaenda saa 2:30, saa 3
mm, mm,
tupo tu yani. Sasa mimi naona kwa subiri inakuwepo mbaya, kwa sababu tayari nina jaziba na kufikiri swala langu.
mm, mm.
Tumekaa pale tukaona sio kweli, jana usiku hatujakula.
Mm.
Nikamwambia ule binti twende tutafute sehemu tunywe tule hata chai, tununue hata miogo tule. Kitendo cha sisi kutoka kwenda kununua miogo kula kurudi, tunaambiwa wewe, mbona mama yake na yule mtoto kashakuja kumfuata akamchukua.
Mhm.
Yaani ni swala la kwenda kununua miogo tunaiona pale ofisi za serikali tunaziona ziko pale.
Yaani ni mauzauza.
Miogo inapikwa pale. Yaani usiona neno ambavyo ulivyokuwa mauzauza.
Mm.
Kitendo cha sisi kwa sababu yani ni swala la sisi kwenda pale kwenye miogo, tukafungua miogo, kuinama ile kumiminiwa pilipili kule, kumiminiwa chumvi, kufunga vile vifungo, tumeingia kwenye gari tumerudi na miogo ofisi za serikali za mtaa, muogo hata kula sikula hata mmoja.
Yaani ni kitendo cha dakika 5 tu.
Ni kutia kwenye mfuko. Ni dakika, yani ni muda tu mfupi, na ile ofisi ilikuwa haijafunguliwa wala hamna dalili ya mjumbe wala si mtu wa kata, si mtu wa muhuri, si nani, hakulikuwa hamna dalili ya makaratasi.
Lakini cha maajabu mlivyorudi nyinyi mkakuta ofisi ishafunguliwa
Tayari tumekuta pameshafunguliwa na humo ndani kuna watu wengi wanaingia na kutoka, watu wana kesi zao tofauti.
na huyo mama ameshakuja na amemchukua mtoto wake.
Na mama eti alishakuja kashamchukua mtoto, sio mkuta yule mjumbe akasema nyie mtoto mama kaja anapita mtoto wake kabisa hapa kashamchukua mtoto.
Kwa nyinyi mmeonekana mtoto sio wa kwenu ama nyinyi labda sio wa kwenu.
Mtoto sio wa kwetu.
Mm.
Ehe, tunaambiwa wao mtachukuliwa sheria, mtachukuliwa sheria kwa sababu mnaonekana mnamtafuta mtoto sio wenu. Nikamuita mama mmoja pembeni, nikamwambia mama, samahani, hebu njoo. Huyo mtoto aliochukuliwa na huyo mama ndio mtoto huyu. Akasema ndio huyu huyu na kadhaa hivi hivi.
Mm.
Nikasema sio kweli, kama ndio mtoto wetu sio kweli, kuna jambo.
Mm. Mm.
Kaelekea wapi? Kasema yeye ni mkazi wa wapi? Yeye kaja akasema yeye ni mkazi yaani hivyo vitu vyenyewe vinavyoenda utacheka. Akasema yeye ni mkazi wa Kurasini.
Mm.
Mtoto katokomea akapotea, eti mtoto alipotea Kurasini, kaja akakutwa huko Boko.
Mm.
Kwa hiyo hapa sasa hivi anakuelekea ni wapi? Anaelekea nyumbani Kurasini.
Mhm.
Nikamwambia akachukua njia gani? Akasema yani dada anatembea kwanza na hisi anaelekea kituoni.
Mm.
Ukienda na hii barabara, kwa sababu hicho kiserikali cha mtaa
Yaani anatembea kwa mguu anaenda kituoni kupanda daladala.
hapo ushamfahamu eh?
Mm.
Kaondoka na hii njia, mkimfuata dada hajafika mbali, kaondoka sasa hivi,
Mhm.
kaondoka sasa hivi, tukamfuata. Maanake kama anatembea na sisi tupo kwa gari, maanake sisi ndo tuna possibility kubwa ya kumfikia kabla yeye kufanyaje kufika kituoni.
Mm. Mm.
Ile sisi tunaendelea kutembea, tumefika pale kituoni, tunapandisha sasa pale, kwa sababu pametengenezwa kidogo, tunajua barabara zinazotokea mtaani hivi zikiwa zinaingia kwenye lami, kuna kaeneo kidogo hivi kanakuwa kametengenezwa,
Mm. Mm.
kametengenezwa. Yaani sasa sisi tuko tunapandisha pale kwenye kaeneo ili kuingia main road. Sasa tunajua wewe unaitokea kichochoroni, lazima uangalie, inakuwa ni ngumu sana kuingia barabarani kwa sababu ambao wako main road wanakuwa wana haraka, sio rahisi wa kusikilizia wakupishe.
Mm. Ndio.
Kwa mimi nipo kwenye gari pale najitahidi kupandisha pale sehemu, namuona yule dada kweli dirishani kampakata kamshika yule yule mtoto kweli nimemuona, lakini mimi namuonea dirisha la daladala, daladala ambayo ndio imetoka kupakia inaondoka.
Ndio. Ndio.
Mimi nikaona sio kweli. Sasa nikitaka kuingia gari zinapita bado barabara iko bize.
Mm.
Na ile gari ishaanza kufanyaje kutembea, lakini kumbuka usafiri wa Dar es Salaam sasa hapa na pale gari inasimama kwa sababu ya nini? Ya foleni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nimeshafanikiwa kuingia main road, lakini kinachonisababisha mimi ile gari siifikii foleni. Nakumbuka naweza nikatoka kwenye gari nikashuka kutembea kwa miguu na gari ikatembea.
Mm. Mhm.
Lakini kabisa nimemuona mtoto alobebwa ni mtoto wa Aziza yule yule.
No.
Nikasema sio kweli.
Mm.
Nikasema sio kweli, nikamwambia yule msichana unajua kuendesha gari, gari siwezi kuendesha. Maanake mimi natakiwa nishuke nichukue pikipiki, ile gari kuipata vizuri ni kuipata na pikipiki.
Na mtoto yule yule ambaye na nyinyi mlimzika ndo yule yule.
Na sisi tuseme mie nimemkosea, simjui. Mama yake alivyoona mwili kasema kweli mwanae.
Mm.
Na mama yake ndo alomnyanyua mpaka kwa pani kusema hiyo alama.
Mm.
Mimi nilikuwa sijui kama mtoto wake, sikuwahi kumzingatia kama ana alama.
Mm. Ah, wewe kielelezo chako wewe ni cha sura tu,
Mama yake ndo alisema mwanangu ana alama. Cha sura tu, sura sinamjua.
na siku zote mama anamfahamu mwanaye hata iweje.
Ehe, umeona?
Mm.
Gari imeendelea kwenda, tumepotezana kwenye foleni, dada watu kaelekea Kurasini.
Mhm.
Mimi nimerudi nyumbani na uhakika kabisa nilichokiona sijaota, mtoto wetu nimemuona.
Kwa macho yako.
Kwa macho yangu nimemuona. Chanielewa eh?
Ndio.
Nikarudi nyumbani. Sasa yule dada taarifa zake pale polisi zilikuwepo, anakaa Kurasini sehemu gani, anaitwa fulani bini fulani, picha yake ya barua ya utambulisho pale ipo, kwa sababu alituma barua ya utambulisho. Barua ya utambulisho kujitambua, ili warizie kama kweli ni mzazi wa nani, wa yule mtoto. Kaja mpaka nikaenda mpaka pale. Kumbuka pale kituoni washatuona sisi matapeli, nakumbuka mjumbe kashatuchafua, ambapo mimi jana nilikuwa sio mstaarabu kwake. Kwa hiyo kuna namna mjumbe alivyoongea pale kituoni tayari wanatuona kama tuna shida fulani.
Kama wezi hivyo wa watoto.
Eh, yani hapo tunavyohangaika na ule mtoto na nilivyo basi watoto wanajua labda watu. Yani kuna namna fulani hivi ameshatuchafua. Kwa hata tulivyorudi pale kituoni ushirikiano tulikuwa tupewe zaidi ya kuambia tufanyeje? Tuondoke. Basi nikamuita mtu mmoja anafanya kazi pale, sijui ndo wanaita karani, sijui karani. Karani nikamuita pale hivi na vile, mimi unaweza kunisaidia taarifa za huyo alomjua mchukua mtoto wetu, mimi kweli yule ni mtoto wetu, picha zake hizi hapa dada, mimi siwezi nikakubali ni mtoto wa shoga yangu. Akaniambia nitajaribu kufanya. Nikamwambia sio kujaribu, nikamkunjia ka kitu mkononi, akakakunja na mwenyewe akakapokea. Akaniambia mimi nitakupigia, niachie namba zako za nini, za simu.